Jina ni Coach Boniface Nyamu, head coach Vihiga Queens. Naweza sema ni shukurani kwanza, tushukuru Mungu kwa hizi points tatu zenye ametupatia away. Imekuwa derby, imekuwa game poa, but as a coach lazima tuende tu kwa finishing yetu, bado tuko na shida sababu tunapoteza most open chances. Then unapata kila time lazima tu push players ndio watupatie bao. Opponent wakishafunga, tunataka tena tuwa kwa mental strength that tumefunga, lazima pia tu reclaim hiyo victory. Diana Cherono akafunga ya pili. Ya kwanza ilikuwa on goal but ilikuwa ya Alice Mideri. Diana Cherono akafunga ya pili. Noela amefunga ya tatu, then Martha akamalizia hii penalty. Anaweza sema kama team lazima tujue tutumie all players, na tumewaambia that wale wenye wako kwa bench ndio watatuwinia games zetu, sababu hao wameread game, wanajua game, bado wenye wamejua venye game iko, hao wanaweza kuja bado wako na hiyo nguvu. So hao subs tunapiga tactical sub. That's why unapata second half tunakuja kama tuko a little bit stronger compared to first half. Naweza sema bado tuko, after kupata hizi points tatu bado tuko kwa race. Sisi kitu yenye tumeweka ni lazima tu fight to make sure tume win game zetu zote. The moment tuta win, tuta collect maximum points kwa game zenye zimebaki, tutakuwa team, na naweza washukuru kwa effort yenye wametupatia kupata hizi 3 points, na kwa mashabiki pia naweza washukuru kwa ile support yenye wamekuja kwa wengi, wametucheer up. Yes, imekuwa ni derby, timu ya home, but tumeshukuru kwa ile support ya fans wametupatia na tuzidi kuwa hivyo.
Shukrani.